Nini? Wewe, hivi huoni mapema yote hii?
Mke wangu kalala. Sasa baby, ukizungumza hilo utakuwa unakosea. Wakati mgumu tunapitia wote. Maisha ambayo unapitia wewe ndio maisha ambayo unapitia mimi. Ni vitu vya kukaa na kuvizungumza tu. Eh? Kama ni masuala ya maisha, Mungu mwenyewe ndo anapanga, anaamua kwamba leo apate huyu, kesho apate huyu. Huyu zamu yake bado, hii zamu ya huyu. Ndio vitu ambavyo vilivyo na Mungu ndivyo alivyopanga. Wewe ukilazimisha kwamba Mungu afanye unachokitaka wewe utakuwa unakosea, na ndio maana tunamuomba. Ni vitu vya kutulia. Mpenzi wangu, najua Mungu mimi bado hajanisahau. Kuna leo, kuna kesho. Pesa mimi nitapata. Nivumilie baby. Nakupenda mpenzi wangu. Naomba, naomba. Nakuomba, nipo chini ya miguu yako. Naomba rudi ndani tukazungumze.
Tumekaa siku ngapi huko ndani? Umetoa nini wewe? Umetoa nini? Na kulisha na kufanya kila kitu. Alafu sasa ifanya pesa mimi nikae chini nisubirie. Sikiliza, sijazoea kusubiria pesa chini. Nimezoea kuitafuta kwa nguvu zangu. Umenisikia? Hiyo riziki unayosubiria wewe, kaa nayo. Unanichelewesha.
Riziki. Riziki. Riziki.
Kwa
Lakini ukiendea ndivyo sivyo, utakoma, utakiona cha moto shoga yangu, haswa usiku.
wewe. Mimi kuna siku nilikuja huku nikawa napiga piga picha. Nikawa nachukua na video. Nikamkuta mkaka mmoja hapo, yani alishoniambia, sikutamani tena kubaki.
Wewe kwa ulikuja ukapiga picha huko, hamna kilichokutokea?
Ndio. Hakuna, nakwambia ndo nilikutana na huyo mkaka.
Usiniambie ulipiga picha, aliyekuambia upige picha nani? Yaani wewe Eliza, mbona unatafuta mazito shoga yangu?
Kwani shida iko wapi? Mimi nilikuwa sijui.
Sasa ukija huku marufuku kupiga picha, yaani usije ukarudia tena kupiga picha.
Basi sawa.
Na hapa alikuja mwanangu, alikuja akaongea yake mawili matatu. Kwa ufupi ni kwamba alilalamika, lakini katika malalamiko yale mi naona wewe ni baba katika nyumba ile na wewe una nafasi yako katika familia pale. Nyinyi mna mtoto wa dada yako ambaye amekuja, ambaye kwa sasa hivi hapa kijijini imekuwa ni gumzo tu, kila mtu Eliza, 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 binti yetu mrembo. Na mimi nashukuru kuwa na mjukuu kama yule mrembo, lakini nyumbani kuna matatizo. Mkwe wangu, wewe hutaki yule mtoto afanye kitu chochote, asitumwe chochote, asiambiwe kitu chochote, asitoke, asiende kokote. Binafsi nimeona labda ulikuwa unataka kutetea mtoto asije akaharibika, lakini kuna nini zaidi na mke wako sijajua, ila we ni mtoto wa kiume, angalia familia yako na uitunze familia yako, na epusha migogoro kati yako na mke wako. Kama kitu hakiende vizuri, basi kaa na mke wako muongee, ili mjue mnarekebisha vipi.
Unajua mama, mimi ninachokifanya sio kitu kibaya sana nikiwa kama mzazi, kwa sababu kama unavyofahamu Eliza mimi ni mtoto wa dada yangu, mimi ni mjomba wake na mjomba ni mama. Kwa hiyo lazima nisimame kama mzazi, na mimi nafikiri tu mke wangu bado hajawa na sijui nisemaje, yaani bado hajafikiria kwa kina, kwa sababu laiti ingekuwa amefikiria kwa kina asingekuwa na mawazo kama haya. Na kingine labda yeye hana uhakika kama yule mimi ni mtoto wa dada yangu, kwa sababu mimi binafsi siwezi kufanya kuwa na mahusiano na mtoto wa dada yangu, eh? Mimi yule ni mwanangu, mtoto wa dada yangu ina maana ni mwanangu, mimi ni mjomba, mjomba ni mama. Haya, naweza vipi kuwa na mahusiano naye, eh? Alafu kingine nafikiri mama, wewe unajua mazingira ya kijiji hiki, eh? Hiki kijiji watu wengi sana walioja hapa ni watu wenye husda, na kutokana na mazingira ya Eliza, Eliza popote anapopita, hata wewe akipita hapo lazima ustuke. So kwanza ni mzuri, mrembo, na kama unavyomuona anang'aa, anaonekana mbali, unaona? Na kutokana na mazingira yake alivyozoea kule mjini, ile tabia akija nayo huku tusipomsimamia hawezi kurudi mjini yule. Kwa hiyo mimi nasimama kama mzazi, kwa sababu nisipofanya hivyo, nikisema nimwache tu anazurura zurura ovyo, anazurura zurura, mwisho atakuja kurogwa yule. Atakuja kurogwa yule. Na akirogwa yule hakuna mwingine atakayepata lawama zaidi yangu mimi. Kwa sababu dada atasema, kaka nimekuletea mwanangu, aje atembee, baada ya muda arudi, matokeo yake umeshindwa kumwangalia, umemwacha anafanya mambo ya ajabu mpaka yamemkuta matatizo. Sasa hivi hii lawama itakuwa ya nani isipokuwa ni mimi na mwanangu?
Basi mke wangu, nakuomba usimame kama baba. Simamia ubaba wako, ueleweke kwamba wewe ni mwanamume, na pia uepushe migogoro. Wanaume waga hawatakagi migogoro kwenye familia zao, na wao ndio ambao waga wanarekebisha nyumbani lolote lile linalotokea.
Sawa, mimi nimekuelewa mama, na nitalifanyia kazi, nafikiri kila kitu kitakaa sawa, na nitamweka wazi, nitamwambia kila kitu kuhusiana na yule binti ili ajue kama yule ni nani yangu.
Utafanya vizuri sana.
Asante mama.
Haya, asante. Ni hilo tu nilokuitia mkwe wangu. Niwie radhi.
Oh, oh. Umesahau maandiko, unafanya unachojisikia. Toka huko ulipo ukumbuke hii dunia. Unafanya kila kitu ili ufanikiwe.
Salama tu, shikamoo.
Kakaangu, sikuja kwa ubaya. Ni muda mrefu umepita tujaonana. Nimeamua kuja kukusalimia.
Hujafanya makosa dada, na hauna baya.
Nawe nakushukuru kwa kuona afya yako ni njema, pia huna tatizo lolote. Kwa hiyo sina budi ya kurudi nyumbani.
Asante sana.
Haya, ubaki salama.
Dada. Dada yangu naumia sana. Naumia sana. Kama ningeweza kufungua moyo wangu ungejaribu kuona, ungejua maumivu gani ninayoyapata. Tatizo ni riziki mama. Riziki. Nalazimisha tu, lakini riziki kwangu haipo tena. Mara kadhaa ukiniambia riziki si mwanamke sahihi kwako, mimi nilikuwa nabisha, lakini kwa sasa hivi nimepata kweli kwamba ni riziki si mwanamke sahihi kwangu. Nimeacha nyumbani kukaa na kuja hapa nakaa nyumba nimeachiwa, nakaa peke yangu wiki nzima. Nina wiki ya pili sasa hivi. Nakaa peke yangu humu ndani. Nahitaji msaada wako dada yangu.
Lakini kakaangu, hiyo ndio njia uliyoichagua sahihi kwako. Sasa mimi nikupe msaada gani?
Ni kweli ni njia niliyochagua, lakini kwa sasa nahitaji msaada wako, sihitaji tena hiyo njia.
Unahitaji msaada wangu? Basi naomba usimame kakaangu kama unahitaji msaada wangu.
Oh, oh. Umesahau maandiko, unafanya unachojisikia. Toka huko ulipo ukumbuke hii dunia.
Wewe nini? Wewe Hivi huu ni mapema yote hii?
Mke wangu kalala.
Unajua unatafuta matatizo.
Yeye kalala ndani.
Hivi unajua kijiji kizima wanajua mimi ni mjomba wangu wewe.
Sasa nimekumisi.
Wewe, hebu nitolee upumbavu wako. Unajua mkeo akitukuta hapa.
Nimekwambia yeye kalala, amki sasa hivi.
Bwana.
Hivyo mwanaume una akili kweli wewe? Kwa hichi ndo kinachoendelea, si ndio? Ina maana yale nilikuwa nayafikiria kumbe ni kweli. Wewe ni mwanaume, si ndio? Wewe ni kidume. Ina maana yule nilikuwa naongea naye kwenye simu ni nani? Sina kuuliza wewe, yule nilikuwa naongea naye kwenye simu ni nani? Niangalie mimi unaongea na mimi. Nilikuwa naongea naye kwenye simu alikuwa ni nani? Usiniwekee kigugumizi hapa. Ulivyokuwa unaongea ulikuwa na kigugumizi wewe?
Ni yule dada nilimpa hela tu kwa tena.
Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Wewe si ni mwanaume wewe? Wewe si umekamilika? Chagua moja. Uachane na mimi mkeo niondoke au aondoke huyu mjomba wako.
Hapana mke wangu.
Hapana kitu gani?
Nisamehe mke wangu. Mke wangu.
Oh, oh. Umesahau maandiko, unafanya unachojisikia. Toka huko ulipo ukumbuke hii dunia. Unafanya kila kitu ili ufanikiwe ewe, hata vilio haujali, hauna habari, unaumiza ndugu zako. Utu una tena ujali, hauna habari, unafanya mambo yako. Najiona wewe udali, jemedali, umemuua mama yako. Una huruma wewe, una tasoni, una nafsi mbaya wewe, ewe una taibu, ndugu zako wanaumia, nayofanya unakosea, majirani wanashuhudia. Wewe ona wanasikitika, nini kimekufika? Wapi unapoelekea? Damu nzito kuliko maji, duniani tunapita, duniani tunapita, duniani